Sikia mume wangu. Nilikuwa naona bora uende Morogoro ukalime mpunga uokoe jahazi lako. Kwa sababu hapa da naona kazi zimekushinda.
Sasa mke wangu kweli tukienda Morogoro utaweza kulima wewe mpunga?
Siendi kulima mimi, unaenda wewe, uende uweke kambi Morogoro, ulime mpunga kama mwanaume ujue
Alafu huyo ni nani? Nani huyu umemsave Lombi? Na kopa zote hizo. Na mimi sijakupigia simu hapa, ni nani? Wewe unanicheat.
Usinifokee.
Lazima nikufokee, ni mwanamke ambaye mimi nakutunza sana na kuhudumia kila kitu nachokitaka hapa ndani. Kwa nini unanicheat? Huyo ni nani?
Ni mwanaume wangu wa backup.
Wewe una maana gani?
Yaani ni mwanaume ambaye ananiridhisha sasa.
Kwamba mimi sikuridhishi. Au una maana gani?
Kwa hiyo wewe unavyoniona wewe unaniridhisha.
Nakuridhisha yeye mke wangu, nasikia kabisa hata kelele.
Wewe. Kelele ni kuridhisha mtu.
Ni nini sasa?
Kuna kelele na kuna kufikisha. Kwa hiyo ndo anafikisha. Hujawahi kuniridhisha. Yaani in short kwamba mwilini mwako umelima bamia za kutosha.
Umeamua kunitukana mke wangu, si ndio?
Yaani kwamba unatakiwa ufahamu kwamba haujui madhaifu yako ya mwilini au? Yaani haujui kinachoendelea. Yaani kwamba wewe wewe usitake niongee kila kitu hapa.
Mimi sijawahi kwamba sijawahi kukuridhisha hata kidogo kabisa.
Naomba uniache. Kuridhisha.
Sijawahi kabisa kukuridhisha hata kidogo. Eh? Kweli?
Acha wanaume wenzako wakusaidie.